Malaya, najua mi ni chokora vile mmesema chokora, nalea, nafanya uchokora nilee mtoto wangu. Mi ni malaya, nafanya malaya nilee mtoto wangu. Kama baba yako ndo nalalanga na yeye ananipea pesa nalea mtoto wangu, ni wachaneni, ni wachaneni, leave me alone, ni wachaneni. Uchokora ni yangu na I'm very glad that I'm winning. Mtu ananiambia uchokora, naingia kwa account yake saa hii. You have nothing to address me. Au kuna kitu umenishindia na hujanizidi. Muniache na uchokora yangu. Hiyo uchokora ndo imefanya nikapendwa. Leave me alone. Ni wachaneni, sijawaomba. Naishi maisha yangu vile nataka. Kenye nataka mjue mtajua, kenye sitaki hamtajua. Muniache. Uchokora nalishia mtoto wangu. Kama hiyo ndo nitafanya nilishe mtoto. Kupeana mpaka mkundu nitapeana nilishe mtoto wangu. Usiniambie hapa mambo uchokora na uwezi lipa rent na kushindia mbali. Si kila kitu na exposingi. Unasikia? Leave me alone. Na nimemaliza. Huyo mtoto nilikunia, nitafanya kenye mjawahi fanya, nimlee huyo mtoto. Huyo mtoto ni mimi nilimkunia, muniache. Na kama unaweza ni address, come with your official account to my account. Wacha kwenda kwa mabloggers ukiniandikia mpumbavu malaya huko. Kuja uni address na account yako. Nione we ni nani, kuma yako ni gani. Yako ni ya gorofa, yangu ni ya varanda. I am ready. I am ready. Kuma yako ni ya blue band. Yangu imejaa rasta na dread. Kuja na account yako. Si wewe ni mwanaume. Kuja. Don't try me. Mnakuja na sudo. Takataka municipal. Chokora. Mimi ni chokora. Alipenda chokora. Tafuta wako akupende. Wewe malkia wa Yesu, Mary kamzaa Bwana Yesu. Tafuta wako. Tuelewane. Hii mambo mmejaa kwa akaunti yangu. Wacha nikuadvise, wacha nikuadvise mama yako. Wakati nilikuwa nimekapa mkundu wazi bila hata suruali, ulini advise nini? Ushaiwahi niona hapa TikTok nikiwaambia tap the screen times 3 snipe tuma ng'ombe? I'll keep winning. I will keep winning and I'll post. I will post kila siku. Kesho mgoje ingine, kesho kutwa ingine na ingine na ingine. Nikinunua kitu nitazi post. Nitazipost. Wait. Kama mimi ndo naweza nunua hata wig hata 30. 30 wigs niko nazo na sijavalishwa, ziko na bado less. Hata mtu ananiuliza unauzanga wigs na sijigambi nazo ati nini nini, na zote ni human. Sasa saa hii nataka tu kutuma la ile sugu. Nisameeni. Ukiona hii era yangu ikufurahishi, wewe tu ni block. Unajua ni rahisi. Usikae hapo na kuumiza kichwa, comment, umwe, block. Sasa nataka tu ile malaya, ile malaya kubwa kuliko ile mama yangu sasa. Na msiniambie. Just Grace, wacha ibaki hivyo. Simshaniambia mimi ni chokora. Asanteni. Malaya. Asanteni. Ongezeni mwizi. Msikose kuweka mwizi. Shida ni hamjafika mahali nimefika. Shida pia ni ati nyinyi. Shida ni ati pia nyinyi mlinitangulia. Kwanza kitu inauma watu sana. Wale wenye walinitangulia kimaisha ati alikuwa anakaa nyumba ya 12,000. Kidogo kidogo amezuba hivi, ameangalia hivi, amesinzia hivi, akistuka, nimempita. I'll say it just Grace. I'll say it. Ndio maana naongea hivi, nimefika mwisho. Nimefika mwisho. Mimi sitaki kuongea sana. Ni mwisho tu mimi nimefika. Na hiyo mwisho nimefika ni ya ujinga ya watu wa TikTok. Ufala. Sasa naenda kuoga nilale, tuheshimiane. Nikiamka, ai, ukicomment shit na kuweka pali pako. Ukileta nini na kuweka pali pako. Ukijaribu kukuja inbox yangu ati fulu hata unajua diaper na kublock. Yes, pretty. Hujadanganya.
Ukifanikiwa, nimeona hiyo naye, nimeona haki ya Mungu na hapa na jina la mamangu. Inakaa mambo imeanza kung'ara hivi, mume kasirika. What is that?
Eight.
Huyu bwanangu ndo mnaniambia ati kiwete. Ananipikia hadi ananiletea hapa nje. Hata sisikii kukula. Mnaniambia nini? Sisikii kukula. Taeka pale ndaipasha baadaye. Huyu ameingia jikoni hata bila kumwambia, katengeneza kenye anatengeneza. He, mnaongeanga sana. Ni mnataka ni mpost, si mpost. Mimi siwezi kula hizi. Hata si useme thank you. Thank you, bring me that water. Sisemi. Bebe, I'll tell you what these people are telling me here. You'll even be surprised. I'm telling you, these people will talk.
One.
They're saying you're crippled because I've not posted you. They want me to show you off and I don't want. Can you put this food on the table? I'll eat it later. I've been having... Oh, so now it's cold. This.
Yeah.
Aya kinyinyi. Acheni nipelekwe hata mbali mbali. Siwezi mpost. Hata ameisha tu. Unajua leo yeye na Jamal wamelala. Tunalalanga usubuhi. Unaona saa hizi niko na nyinyi live. Hata nikitoka na nyinyi live hapa, ndaoga nisikie sina usingizi. Asubuhi tuzime. So unapata ile time tunafaa tukue tumeamka tunaenda kujibamba, si tumelala. I swear, hata kwa nyumba ni hivyo. Sasa leo mimi ndo nilikuwa macho mpaka nikaoga, nikavaa. Nataka kuita rafiki yangu mwingine hapa alikuwa ananisonga nikiishi Mombasa. Nimpromote, anitoanishe hizi nywele, anishukie hata makeba hizi rasta kubwa kubwa, hii nywele imenichokesha. Lakini nyinyi mmenibo, ukweli. Mara mnajaribu kuanzisha vita na yule dem Litrin, na ni rafiki yangu. Unajua kama angekuwa na ile heshima angenipiga, angeroproa tu. But she was like, ni kama anaelewa. Unaona ukikaa pa TikTok lazima uelewe watu. It is a must. You have to. Unafaa ujue watu vile wana behave and understand and hata uwapende tu hivyo. But ukijifanya unakasirika. Baby, why have you switched this off? Yeah, leave that alone. Acha asubuhi ifike nione kama naweza pata driver. Kesho tutaenda tu hapa around. Tunaweza ingia hata Jumeirah. Tutoke Jumeirah ama tuone tuingie English Point alafu tumalizie hizi zingine. Hakuna kukaa place moja at the whole day. Ni kutembea tembea kujibamba kila mahali. Jumeirah nishaipelekwa na dem fulani alikuwa ameniajiri kazi. Sijui kama inakuanga na place, sijui ndawaambiaje. Wangapi washaenda Toscana? Toscana mnaweza kaa hapa mjibambe na mtu anacheza huko kwa beach. Sasa sijui kama pia Jumeirah iko hivyo. Sikuzurura kila mahali. Though iko na places mnaweza relax, but siwezi kaa Jumeirah the whole day. Labda hapo tuende to have something like light lunch.
Show them my feet. Show them my feet.
What?
Show them my feet.
Have you eat? Really? Me, I'm okay. I just want to take a bath and have some rest. Tomorrow we are going to wake up early. I guess by 9 or 10 we should be out. I don't want to stay in here the whole day. We'll be going to various places.
Okay.
So if you want to rest, rest, you can rest now. Promoter, nani huyo?
Ni promote nani? Alafu kesho kutwa tunaweza enda side za Diani. Yeah, ndawaambia kila kitu. Nimepata msana mwingine ameandika pale pengine vile. Yeah, mwenye atanisuka atakuja. Ama niende kwake. Ndapea tu mtu wa nduthi simu, amwambie direction niende kwake. She's my friend, anifumue, aosha, anichane, anisonge vitu zingine hata kama ni knotless kubwa kubwa. Ndaka nayo kidogo. Mi siwezi. Guys, mi nakuanga na base. Sasa nikijaribu kubana hivi sauti inapotea. So unapata najirudia rudia. Mtanisamea kwa hilo, niliumbwa hivyo, nina sauti kubwa. Hiyo romance ati oh, I can't. Hiyo inaweza ninyonga mimi nikufe. Hi beautiful, mambo jatani. Sasa kesho ndamuongelesha, nimeshamtext. Nikamuuliza atakuwa free lini, but kitu imenifresha roho yangu. Kenye nilikuwa nataka, hiyo nilikuwa nataka imewafikia. Ukiniita chokora unaandika na capital letters. Usiogope. Na unaandika na account yako original. At least nikiangalia hivi nione usiezi. Unaona ile style yenye Kawira alitusi dem mwingine ati mambo na alimtusi na ati skin care routine. Thank you DCI. Kawira, unaona inakuanga vizuri ukiaddress mtu muangalie kwanza. Don't just address. Unaweza address mtu ako na pesa kukuliko. So that's what I'm saying. At least ukinitusi, nitusi na account yako. Unaona ile umejiaminia mama. Ndio hata nikiingia hivi napata ai ai ai, usiezani na yeye nakubali. Good night babes, good night. My son. Baby, wewe umekuwa mjubwa, si ndio?
Mm? Eh. Mm.
Tukunywa kama maji kabaridi.
Mm.
Chika tunywe. Nipenda?
Eh.
Iko hivyo, ukinitukana unajiamini ile account yako original na uko smart. Umeweza. Nikiingia hivi natoka mbio. Jaju, Jaju, someone said hi.
Hi.
Yes.
Oh, oh, oh.
Unanitukana na account yako, at least naona huyo hata hii nyumba anakaa haki ya Mungu ni yake. Hii gari ni yake. Haki mimi sina kitu. Siwezi rudisha matusi. Ndakubali. In fact hata ndakwambia ni ukweli hujadanganya. Lakini unanitukana.
No, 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 no.
Sayo pali huko haiwezi bro. Ni ngumu. Otherwise ni 3. I think I should take some rest. Nimeshindwa, siwezi kule mayai nilikuwa nakunywa. Wewe tu bwanangu ameamka hivi akapata niko katikati ya mzinga naendelea na naikunywa ka dry dry. Hata ni ameniwekea maji kwa freezer. Si mimi nimekuambia nani anaitwa Kamali Safi. Jamal amelala mchana yote.
Mom, that's a kunanga iya.
Eh? Yeah, that's grass but ni carpet grass. Sasa nimeenda kumtafutia shawarma juu alikuwa analilia shawarma saa 4.
Kapenglas kunanga ndio mom. Ndio.
Nikakuja home saa 5 cause kitambo waiwomo watengeneze nimebai mingi. Kitambo nikifika hapa saa zile nafunga mlango kakastuka kakaamka na hivyo ndo kameamka. Saa 6. Unataka kuniambia talala saa ngapi? Na ndo nataka ndamforce tu apumzike, nipe maji yangu baby. Ndamforce apumzike juu kesho tukienda utasilale. Tukiingia hivi kwa gari analalanga. Yeah, good night.
Sparkles, sparkle tea.
Aki Jamal amekuwa mkubwa ndo huyu.
E O R I E E O R I R D E O.
Si ni mkubwa? Haki, ni Mungu haki. Haki amekuwa. Na mwangalia hivi najiuliza ati wewe ndio uliza huyu ai. Haki amekuwa mkubwa. Na anataka kunishinda urefu huyu. Na miaka zake 5. Haki amekuwa mkubwa. Sasa muniache nizae mmoja. Nimalize hiyo maneno. Mmoja tu, sitaki kuzaa wengi. Kamoja. Nifungie hiyo chapter. Nimalize hiyo maneno. Ningetaka ningekaa na huyu Jamal peke yake lakini ikuangi vizuri.
Anashindanga amelilia mtoto wa sister yangu kila saa, Latifa, Latifa, ndaza mmoja nimalizane. Ikikubali tu jipe tu. Hizi advice za watu hata haziwezi kukusaidia. Kila saa fanya hii, fanya hii. Kuna mtu anakuambia usizalie hapa, zalia majuu. Maybe nafika kwa leo majuu nipate mzee pia alinyuria. Ndazaliaje majuu? Acheni tu nizalie huku. Kitu najua ni eti watu usizae, si unaona? Kwa nini nisizae? Kwa nini? Give me good reason, classy badi. Wacha nikupini. Nimewambia tu. Yeah, it's my choice. Nataka huyo ngoja. I want her to give me good reasons. If you give me good reasons, I won't do it. Give me good reasons, guys. Sai tu, hakuna kutukanana, nataka tu aniambie. Sijatulia, niko na chupa ya wine pale. Niko na kunywa hata sasa ndio najaribu kukunywa maji dilute. Nataka huyu mwenye ameniambia nisizae aniambie kwa nini. Niambie, usiogope. Maybe you have a good reason na naweza sikiza on a serious note. Kuna kutukanana, situkanani saizi. Except, thank you. Andika tu, andika reason number 1. Utaachwa na huyo mtoto. Reason number 2, utalia kuliko vile huyo mtoto analia. Na ujue hawa watu wa majusi rahisi wacha watoto wao. Kuna wenye wana neglect but si wengi. Alafu I have so many reasons as to why naweza kutaka kuzaa sahi. So give me yours and then I'll give you mine. You don't have to be afraid. For you to write usizae after investment maybe men change. So how do you know if I have invested or not? How do you know? That's why I've been telling you ile kitu yenye mimi nataka mjue na wapostia. My man is not white. Is a black American. Yeah, it might be a good reason. And I have so many reasons as to why mimi naweza taka kuzaa sahi. One, Jamal is approaching 6 years. Yeah, it's me to choose Just Grace. Jamal anafika 6 years. So I was like, let me give birth. Nimalizane. Ama ningoje afike form 1. So nisizae. Nikae hivi, si ndio na Jamalo. Kila mtu ako na reason yake. Na unaweza kuwa mtu wako vile ni mbaya, wangu si mbaya. Mimi, I'd tell you to wait a bit. So, you don't know how long I've been in a relationship with the guy. You know, Just Grace. Ndo mtu akuja nioe. Akukuja tu ndo akanioa. How long have we been in this relationship? And if you tell me, Mimi, I'll tell you to wait a bit. How long is that a bit? Hiyo a bit ni kwa muda gani? Give me reasons with facts and everything. Explain in further details. Like me, I've explained that I feel that now is the right time me giving birth because my son is turning 6. Sasa nikizaa hivi namalizana. This is what I wanted to hear, Tatiana Felista. As long as you're financially stable, have a kid. Yes! Jamal ako 6. Jamal afike at least 10 years. Why? Hiyo 10 years uko sure ndakuwa ni venye niko sahi? Zaa mtoto ule ukiwa mdogo. Yes. Me giving birth to Jamal, I had 2 operations. I had 2 operations.
I should wait again for 10 years. Ama afike 10 years. Ama unaona hiyo 10 years haitafika. Itafika tu. Na nikimzaa saa hii, Jamal akifika 10 years, ule atakuwa na 4.
There's a chariot battery.
I don't know what your reason is, but as for me, I know the way I feel and pahali niko saizi. Kila mtu ako na decision yake. Wewe unaweza sema, ai, mimi saizi siwezi zaa wanaume nini nini. But me, I'm okay with it. Advice zingine, Rebinasha amekasirika. Yeah. You should give someone a reason and you explain it further. Like for example, ndawambiaje, usizae saizi, juu saizi uchumi ni ya Ruto sijui nini nini. But remember, ile uchumi ya mtu atakuja next will be even hard than this. Hakuna siku uchumi yetu inaendanga ikikuwa mzuri, inaendanga ikiharibika. So you insist nisizae saizi, Sofia. Damn. Ama mnaogopa ndakuja kuambia mnilelee huyo mtoto TikTok. Yeah. You can be children free, but mimi Jamal, I have so many reasons. Kila mtu ako, kuna zile private reasons siwezi sema. Mama Boys ashasema na nimesikia Mama Boys. Yeah, kuna watu wapendi watoto and kama hutaki mtoto ama upendi watoto, I respect that. And me, what I feel for kids, kila mtu, watu ni different. Huwezi ambia mtu afanye kenye hataki, you understand? Kila mtu ni different. And if I feel this is the time I can give birth, yeah. Na kama nitazaa saizi, I guess hiyo duration ndakuwa nimepatia difference duration, ndakuwa nimepatia Jamal na mtoto mwingine is enough. Huyu mtoto mwingine akikuja kuzaliwa, Jamal atakuwa na approach maybe 7 years. Iko sawa kabisa. Sioni shida. Oh, I love kids. Okay. Yeah, kuna watu sasa kuna watoto wawili, hata acha wawili, mmoja. Na ajue mtoto atavaa diaper aje kesho. So as for me, I am okay with it. In fact, juu mnasema naongea sana. Mimi mnaniumiza roho yangu. Kuna ile vitu zenye mtu anakubalingi watu wajue na kuna zenye hatukubalingi mjue. Tunachezanga chini ya maji, yani hatutaki mjue. But juu mnataka kujua sana, I'll just talk about it. I don't give a shit. As for me, I just had a miscarriage last, is it last week but one? Shit happened and tunaachia Mungu, you know. He had his reasons. Mimi nataka mtoi mmoja wa mwisho ama wakuje mapacha, I'm ready to take care of na nimemaliza. Yeah. So kuna wale wenye yeah, hawezi taka mtoi. Hataki. Hata area adopt lakini asizae. I respect that. Iko sawa. Don't say much about it. You know. Kuna mwenye anataka akuwe mdosi kupita president wetu Ruto, ndo afikirie mambo na kuzaa. I respect that. Kuna ule ako na watoto 7 na anaishi Kayole room moja na amewalea mpaka kwa kuwa wanaume. I respect that. I respect everyone's decisions. I respect. You understand? We are different.
You'll be fine. Just radio me if anything goes wrong.
Yeah, God has had his reasons.
Hey, Color?
Have been using a 5 years family planning and it's a mess. Someone asked me earlier here about family planning and I was like, I cannot tell you to use family planning because it fucked me up, okay? Ilifanya kenye ilinifanyia and yeah. So I cannot Tell anyone to use that, but as per now ni vizuri ilifanyika mapema ndio nikajua shida iko wapi na nikapata matibabu ya dharura. So mi hata sasa nipate niko tu sawa. I'm very ready. Mamangu alishani bless. Another thing, the man that I have here is not my boyfriend, is my husband. So I have every right to get pregnant whenever he is my husband. He is my husband. Akitaka kinyoriro ni sawa. Atupe hiyo paternity tulee watoto ama kiaje? Si ni hivyo? Ni hivyo. Mara kwanza nilizaa ile ya ujinga ujinga, ile ya kudanganywa. Unafukuzwa mpaka na gunia. But this time around I said for me to give birth to a kid, you lazima huyo mtu akuwe amenioa. Yeah, that's what they are doing. They're trying to make me mad.